Ihsan, ameuandamisha Mwenyezi Mungu mtukufu mwezi wa Ramadhani ili kumimina ndani yake wema mtupu ndani ya mwezi huo, ala khalqihi, na wema huo Mwenyezi Mungu anaumimina juu ya viumbe vyake. Wayaghfiru lahum dhunub, na ameuleta mwezi huo ili kupata kuwasamehe kwao wao madhambi. Wayudhaifu lahum al-a'mal, na ili kupata kuwaongezea vitendo vyema, as-saliha, na ili kupata kuwaongezea vitendo vyema wapate kudumu katika kuishi katika mambo mema. Thumma hakama, kisha Mwenyezi Mungu akahukumu binqidaihi wa intiqalihi, ya kwamba mwezi huo wa Ramadhani umalizike na uondoke vile vile, kama ambavyo amehukumu kuondoka kwa kila kitu vile vile. Faman rabaha fihi, basi kwa yoyote ambaye amefaidika ndani ya mwezi huo, sara shahidan lahu inda Allahi bilkhairi, utakuwa mwezi wa Ramadhani ni wenye kusimama kutoa ushahidi kwa ajili ya mtu huyo, kwa kumtolea ushahidi mambo mema, kwamba kautumia mwezi wa Ramadhani itakiwavyo, amefanya mambo mema katika mwezi wa Ramadhani, ameuheshimu, ametekeleza wajibati mbalimbali, ametekeleza sunna mbalimbali. Mwezi wa Ramadhani utasimama siku ya Kiyama kumsimamia mtu ushahidi, uwe ni shahidi wake wa kumtetea ili asiadhibiwe. Washafian ladaihi, na utasimama mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa uwe ni muombezi mbele yake Mwenyezi Mungu, kumwombea huyo mtu wake aliyoutumia vyema mwezi huo. Fi takhlisihi min aladhabi, hayo yote mwezi wa Ramadhani utayafanya katika juhudi na bidii ya kumuokoa huyo mtu kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu. Wa tamkinihi min naili thawabi, na kwa ajili ya kumwezesha huyo mtu kuzipata thawabu za Mwenyezi Mungu. Lakini waman khasara fihi, na yule aliyehasirika ndani ya huo mwezi wa Ramadhani, faqad dayyaa awqatahu, huwa amepoteza nyakati zake bure, asharifa, nyakati zilizokuwa tukufu, wa mawasimahu alazima, na amepoteza msimu wake uliokuwa mkubwa, billahwi walghaflati watafriti, amepoteza nyakati hizo na akaupoteza msimu huo billahwi, kwa mambo ya upuuzi, walghaflati, na mambo ya mghafiliko, kughafilika na dunia, watafriti, na mambo ya kupuuza yenye kheri na yeye. Fasarat hayatuhu, basi ukawa uhai wake mtu huyu alaihi wabalan, juu yake ni nakama tupu. Fasarat hayatuhu alaihi wabalan, basi ukawa uhai wake juu yake ni matatizo, ni nakama tupu. Wasara shahru ramadhana, na ukawa mwezi wa Ramadhani badili ya kuwa ni shahidi wa kumtetea yeye na kumwombea asiadhibiwe, mwezi wa Ramadhani badili yake ukawa shahidan alaihi, na sio shahidan lahu, shahidan alaihi. Ramadhani ikawa ni shahidi dhidi yake, ni shahidi kinyume na yeye, inda Allahi, tena mbele ya Mwenyezi Mungu, bitafriti, unamtolea ushahidi kwamba yeye alikuwa ni mpuuzaji, amewacha kutekeleza wajibu wake. Walidaati, na mwezi wa Ramadhani utamsimamia mtu ushahidi dhidi yake kwamba kapoteza nyakati zake tukufu. Wa khasaman lahu, na utasimama mwezi wa Ramadhani kuwa ni hasimu na mtu huyo, mgomvi.
Wa mtu huyo, kidole machoni, patashika nguo chanika, keka keka mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna maskhara baina ya mwezi wa Ramadhani na yule mtu, kidole machoni,